2, 3. Kisima cha maji safi kimezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande, mbunge naibu waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 1 Agosti 2025. Makofi kwa wingi sana.
Pamoja na uchache wake. Hongereni sana. Na hivyo ndio watu wanasema hivyo, usiposhukuru kwa yai na jogoo huchinjiwi. Kwa hiyo mimi naenda kuchinja jogoo sasa. Ile computer room bado kompyuta 6 kwa ile pale hapo. Na baadaye tutaongeza darasa kabisa, sio lile tu. Zile kompyuta 6 zilizosalia ndani ya mwezi huu tutawakabidhi ili zitimie kompyuta 30 kamili. Baadaye tutajenga darasa jingine kwa kadri tutakavyowasiliana. Vile tunamchepua computer science hapo, tunataka computer science ya ukweli. Na hivi niwahakikishie vijana wangu, kama baadaye nanyi mtanihakikishia kufaulu vizuri, tutaleta kompyuta hizo 6 pamoja na screen ya kisasa ambayo ukifundisha hapa mathematics, Fidel Castro aweze kuona na kujifunza kupitia mwalimu huyo, na aliyeko kisiwani Kojani ajifunze kupitia mwalimu huyo. Na hapa niwashukuru na niwapongeze sana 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 TTCL. Hongereni sana. Nipelekee salamu hizi kwa manager, nipelekee salamu hizi kwa mkurugenzi mkuu. Kufika hapa internet kwetu ni ukombozi mkubwa sana. Na niwashukuru hata kule Kojani mmetujengea mnara wa kisasa ambao kasi yake ni kubwa sana ya internet. Hongereni sana. Ndicho ambacho tulikuwa tunakihitaji, kwa sababu ulimwengu sasa unaenda huko. Ulimwengu ule wa makaratasi ushapitiwa na wakati. Kwa hiyo sasa tunatamani mwalimu akifundisha Fidel Castro, basi mwalimu aliyeko Pindua, wanafunzi walioko Pindua, walioko Utaani wajifunze kupitia mwalimu huo, kwa sababu tuna upungufu wa walimu wa science. Sasa lazima tukabiliane na jambo hilo kwa teknolojia ambayo Mungu ametupatia. Anatosha mwalimu kuwa hata sehemu moja tu akawa anafundisha shule nyingine tofauti. Tunataka tuende huko. Na ile mashirikiano tuliokuwa nayo kati ya Alhamis Camp na kule Kojani yataimarika zaidi. Niwashukuru sana kwa kuyadumisha mashirikiano yale. Kuhusu suala la maktaba, nimeona mkuu, nimeteta na Mwalimu Amur na Mwalimu Hamid, mwalimu wangu. Huyu ni mwalimu wangu, anajivunia leo uwepo wangu kwa sababu yeye ndo amenifundisha kabisa, niko Castro amenifundisha. Kwa hiyo hii mwalimu, tutakaa pamoja mimi na nyinyi na nitaelekeza nini cha kufanya. Natamani sana kabla ya kuingia mwaka 26 iwe tumeanza ujenzi huo. Nashukuru sana leo tumekabidhi kisima, tumekabidhi kompyuta. Niwaombe tu mzitunze ili wanaokuja na wao watumie.
Jamii ya shule hii tumeridhika na tunakuambia asante sana. Waswahili wanasema ada ya mja ni kunena, lakini muungwana ni vitendo. Wewe ni muungwana. Nakumbuka katika graduation iliyofanyika iliyopita, ulikuwa ni mgeni rasmi katika hafla yetu, ukaahidi na umetekeleza. Huo ndio uungwana. Kwa hivyo tunakushukuru na Mwenyezi Mungu atatukupa kila la heri hapa duniani na kesho akhera. Moja katika sadaka muhimu ambayo Mwenyezi Mungu na maandiko yetu ya dini zote yametuelekeza ni kutoa sadaka jaria. Moja ni maji ambayo tutatumia sie na kama ilielezwa na jamii yote waliopo hapa na wapita njia. Lakini zaidi umewekeza katika kompyuta. Ili ni sehemu uwekeze katika, ni moja katika sadaka jaria ya elimu. Kwa hivyo watasoma waliopo na vizazi vyetu na vitukuu vyetu vitakavyokuja. Kwa hivyo kwa niaba ya jamii na familia ya Alhamis Camp na jirani zetu tunakushukuru, tumeridhika na Mwenyezi Mungu akupe kila la heri. Na tumeelezwa kwamba mlezi wa Shule yetu Alhamis Camp ni kamanda wetu wa Alhamis hii ya Alhamis Camp, lakini na wewe tunakuomba kwamba kila mara utembelee hapa. Kwa kweli tumefurahia na jitihada zako na umeonyesha ungwana kabisa.
Hivi natamani na mimi ningekuwa naishi kwenye jimbo la Kojani. Mheshimiwa Chande, mimi nakutakia kila la kheri. Mwenyezi Mungu akuweke, akulete tena, uendelee kufanya mengi. Na ikikupendeza, ikifika muda wa kampeni, naomba siku moja angalau tualike na sisi, mimi nialike, nije niwaambie wananchi wa Kojani ya nje ya Kojani unaofanya. Wewe si mbunge wa Kojani, hasa umemkuwa mbunge wa wengi. Tunakushukuru na tunakuombea dua, inshallah Mwenyezi Mungu atakupa mafanikio, utakuja tena na tunasubiri mazuri zaidi kutoka kwako, na wewe Mwenyezi Mungu atakulinda na atakupa huko tunakokwenda kwa msaada wako.